Naam, mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba taarifa tunayoipokea hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni taarifa ya masikitiko na tanzia, ambapo wanajeshi watano wa KDF wanaripotiwa kuuawa ama kufariki baada ya kukanyaga kilipuzi walipokuwa wakichota maji katika eneo la Lamu kwa ajili ya wakazi wa eneo lile, ambacho kilipuzi hichi kinasemekana ni cha kujitengenezea maarufu kama IED. Wanajeshi hao ambao walikuwa wanapata 15 walikanyaga kilipuzi hiki ambapo kilisababisha majeraha mabaya ya wanajeshi 10 na wengine watano wakaweza kuaga dunia. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tumeipokea punde kutoka chumba chetu cha habari, ambapo inaripotiwa kwamba wanajeshi 15 wa KDF wameweza kuhusika katika mlipuko ama kilipuzi cha kujitengenezea katika eneo la Lamu. Watano wakafariki papo hapo, huku wengine 10 wakipata majeraha mabaya. Kwa sasa hivi wanapokea matibabu. Ni taarifa kutoka kwa Wizara ya Ulinzi kupitia kwa Kanali Paul Njuguna ambayo ameituma kwa vyombo vya habari. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Ulinzi kupitia kwa Kanali Paul Njuguna, wanajeshi wa KDF watano wakifariki katika kaunti ya Lamu. Naam, tunaendelea kuifuatilia taarifa hiyo mtazamaji, lakini kwa sasa wacha ni kurejeshe katika mahakama ya Milimani ambapo kesi yake Philomena Mwilu inaendelea. Naibu jaji mkuu huku akiwa wakili mwandamizi James Orengo anawaongoza mawakili wengine ambao wanamwakilisha Philomena Mwilu katika kesi yake inayomkabili ya ubadhirifu, wizi na kukosa kulipa kodi katika mahakama ile ya Milimani. Moja kwa moja turudi kule.
Up to now, where the judges, and more particularly Justice Nyarangi, said, and this has been followed by the courts here, that jurisdiction is everything. You either have it or you don't. And if you don't have it,